Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtumishi wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hongera tena kwa ajili ya siku nyingine. Mungu ametupa siku ya 18 katika siku 22 tulizo nazo katika maombi haya ya kuatamia ndoto yako. Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako, na wewe ulivyo ni mtu wa kipekee, ni kiumbe cha kipekee ambacho Mungu alikithamini akaweka ufalme ndani yake. Nikusihi mpendwa, ukaribie sasa tupate kusikia ujumbe, na kabla sijaendelea, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema ya kupokea ujumbe huu. Asante kwamba unakwenda kushughulika na maisha ya mtu mmoja mahali hapa, unakwenda kumponya mtu mmoja, unakwenda kugusa maisha yake, unakwenda kugusa tumbo la uzazi, unakwenda kugusa biashara yake, unakwenda kuyaona maono yake, unakwenda kumuinua mtu kutoka mavumbini ili umketishe na wakuu. E Bwana, ninakusihi siku ya leo ikawe ni siku ya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kushukuru, amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, kile ambacho Mungu ameachilia kwetu siku ya leo, ninao ujumbe unaosema achilia damu ya Yesu Kristo katika kila eneo la maisha yako. Kumbuka damu ya Yesu inanena. Kumbuka kila damu ndani yake kuna uhai. Chochote chenye uhai ni roho kamili. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo inanena na inanena hata sasa. Tunatamani tukaiachilie hiyo damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu ya kila hatua ya maisha yako. Jifunze jambo hili na hautakuwa wa kawaida, kwamba kila hatua za maisha yako unaiachilia damu ya Yesu. Unaiachilia damu ya Yesu Kristo kila hatua ya maisha yako. Manake unaachilia hiyo damu ya Yesu. Unaachilia kazini damu ya Yesu, unaachilia kwenye shamba damu ya Yesu, unaachilia kwenye biashara yako damu ya Yesu, kwa watoto wako damu ya Yesu, mahali popote ulipowekeza unaachilia damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikikaa mahali, ujue hapo mahali lazima chema kitokee katika jina la Yesu Kristo. Usiamke na kwenda tu kazini bila kuachilia damu ya Yesu. Usinyanyuke ukaenda safari bila kuachilia damu ya Yesu. Unanyanyuka na kwenda nje ya nchi, achilia damu ya Yesu. Kuna maeneo mengine hayajawahi kupata neema ya kiungu, wala watu hawamjui Mungu wako. Damu ya Yesu ukiachilia, ikienda kukaa pale, inabatilisha uharibifu wote, na ghafla hiyo damu ya Yesu itanena mema kwa ajili yako. Nataka nikusaidie hili likusaidie katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 12 na mstari wa 24 anasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Unaingia kwenye biashara, mwambie Mungu, nafanya hii biashara lakini damu yako ihusike. Unaenda mahali popote, unaenda kutafuta ajira, unamwambia Mungu, naachilia damu yako Yesu ikanene. Unaenda kufanya interview, mwambie Yesu, naachilia damu yako Yesu, hiyo damu ikanene na itanena mema. Kuna mahali ambapo unatamani kuona mpenyo wa kikazi, mpenyo wa kibiashara, pengine kuna tenda unaitaka mahali, tanguliza damu ya Yesu Kristo. Kuna mahali ambapo Mungu amekupa ukafanya huduma, usiende tu alimradi unakwenda na kusimama kwa jina la Yesu. Tanguliza damu ya Yesu, tanguliza damu ya Yesu. Mahali popote kuna chombo umenunua, weka damu ya Yesu. Chombo cha usafiri. Kuna nyumba umenunua, achilia damu ya Yesu Kristo. Kuna mahali unakwenda kukaa, achilia damu ya Yesu Kristo. Umesafiri, umeenda hotelini, unalala hotelini au loji, achilia damu ya Yesu Kristo kwenye hicho chumba, hata kama ni nyumba ya mtu, nenda achilia damu ya Yesu Kristo. Usiende tu kienyeji. Damu ya Yesu ikikaa, manake hakuna mapigo kwenye maisha yako. Vita kubwa tulio nayo wapendwa, ni kwamba tunafanya vitu vingi lakini vinashambuliwa.
Tunafanya vitu vingi mno, lakini vinashambuliwa, vitu vinakufa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tu damu ya Yesu haijahusika. Yesu alipoiachilia damu yake pale msalabani, ikagusa ardhi, tetemeko lilitokea, miamba ikapasuka, miili ya watu waliokufa ikainuka, makaburi yakafunguka. Damu ya Yesu Kristo inanena. Hiyo damu ya Yesu Kristo ni roho kamili, iachilie kwenye maisha yako. Damu ya Yesu Kristo inaondoa mikosi na balaa kwenye maisha yako. Kuna wakati mwingine unashambuliwa tu na mambo mabaya mabaya yanaambatana na wewe. Achilia damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako. Hiyo ndoto yako inahitaji mno damu ya Yesu Kristo. Usiende tu ukaendea malango ya mji, ukaendea malango ya nchi, ukaingia malango ya mwezi kienyeji. Beba damu ya Yesu Kristo. Ndio maana natamani nikwambie, unapoibeba damu ya Yesu Kristo kuna kitu kinatokea. Mungu akusaidie sana. Mungu akutetee mpendwa. Kuna neema kubwa ambayo itaenda kutokea kwenye maisha yako. Anasema na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kitabu cha Marko 15:17 anasema wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miba wakamtia kichwani. Yesu Kristo wakati anasulubishwa, wakati yuko kwenye ndoto ya kuona dunia inakombolewa, yuko kwenye maono, yuko kwenye malengo ya namna dunia itakombolewa, mipango ya mbingu kwa wanadamu kwamba dunia itakombolewa. Wale waliomtesa, wale waliompiga, wale waliomuua, walimsokotea taji ya miba, taji ya miba kwenye kichwa chake kabisa, wakaiweka na miba inatoboa, manake damu ilitoka. Sasa Timotheo wa pili ile sura ya 2 mstari wa 26 anasema wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye, hata kuyafanya mapenzi yake, wapate tena fahamu. Kwa hiyo kuna namna damu ya Yesu ikiachiliwa inarejesha fahamu, fahamu kabisa, wapate tena fahamu. Adui shetani njia pekee aliyotumia kumkamata mtu anaitwa Adam na Eva, yani kuwateka kwenye ile bustani ya Adam, alitumia ufahamu. Hakutumia panga, hakutumia rungu, alicheza tu na ufahamu wao. Na ule ufahamu ulipoibiwa wakajikuta wako mahali pabaya. Kwa damu ya Yesu Kristo inarejesha ufahamu. Ndio maana kuna mtu mmoja alisema, ni kwa nini kwenye hii mikono kulipigwa msumari na damu ikatoka? Ni kwa sababu ya kukomboa kazi ya mikono. Na iombea kazi ya mkono wako ikabarikiwe, sema amen katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa nini mkuki ulipigwa ubavuni? Ubavuni manake ndoa ilikuwa inakombolewa. Ni kwa nini kwenye miguu? Manake miguu ilikuwa inakwenda kuteka baraka, kumiliki na kutawala. Kwa nini kwenye kichwa? Ni kwa sababu kuna fahamu zilikuwa zinakombolewa. Elewa hiki kitu kitakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 mstari wa 13 anasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, wana wa Israeli wanajiandaa kutoka kwenye utumwa. Wana wa Israeli wanajiandaa kutoka kwenye utumwa kule Misri. Lakini jambo aliloambiwa wachinje yule mwana kondoo, alikuwa anamwakilisha Yesu. Manake Pasaka ilianzia Agano la Kale, haikuanzia Agano Jipya. Pasaka imeanzia Agano la Kale, sio Agano Jipya. Kwa hiyo kuna damu, na ile ilikuwa inamwakilisha Yesu, maana Yesu alikuwepo toka Agano la Kale. Kitabu tu cha Mwanzo pale anasema uzao ule wa mwanamke utamponda kichwa shetani. Manake ule uzao ni uzao wa Yesu Kristo aliyezaliwa na Mariamu, maana utakuja kumponda tu huyu adui shetani. Na alikuwa anazungumziwa pale ni Yesu, kwa wale ambao wanajua maandiko. Kwa hiyo natamani nikwambie kwamba Yesu alishiriki kwenye uumbaji na Yesu Kristo alikuwepo, alitabiriwa. Wale wanaosoma maandiko anajua kabisa Nabii Isaya alitabiri habari za Yesu kuzaliwa. Ndio maana tunaona kina Herode waliuliza nini ambacho kimeandikwa, wakaenda wakapewa maandiko ya kwamba katika shina la Yese atatokea mkombozi atakayewakomboa watu na dhambi zao, na huyo mtu alikuwa anaitwa Yesu. Kwa hiyo Yesu alitabiriwa mapema, alikuwepo katika uumbaji mwanzo mpaka mwisho wa maandiko. Mpendwa, Yesu amehusika katika kila kitabu. Watu wengi watakuwa wanasema, mtumishi, nini unachofundisha? Lakini nataka nikwambie uthamani wa Yesu katika kila eneo la maisha yako, damu yake katika kila eneo la maisha yako. Ni muhimu ukajua hiki kitu, ni muhimu ukayafahamu haya wapendwa. Usijiende tu alimradi umeamka unakwenda. Hapana, ita damu ya Yesu. Kuna mahali unapitia magonjwa, ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu inene mema. Hiyo damu ya Yesu ikinena mema, unakombolewa kabisa. Mwambie Yesu damu yako. Magonjwa yanakaa kwenye damu. Ndio maana unakwenda hospitali, magonjwa mengine huwezi kutibiwa mpaka wamechukua damu. Sasa wanapochukua damu ile ni kwa ajili ya kujua magonjwa yaliyoko humo ndani, na unaweza ukaenda kwa ugonjwa mmoja yakakutwa magonjwa hata mengine 7, 8. Sasa nini kinachotakiwa ni kuomba damu ya Yesu ichanganyikane na damu yako, magonjwa yataondoka. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo kila ugonjwa ulioko kwenye damu yako kwa jina la Yesu Kristo, huo ugonjwa uondoke katika jina la Yesu. Anasema ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba. Wale watu wana wa Israeli wakiwa kule utumwani Misri, waliambiwa kwanza waipake damu katika zile nyumba, katika mimo ya ile milango yao, kwamba yule mharibu anapopita hataona Mwisraeli wala Misri, atakachoona ni alama ya damu. Manake nini? Damu ya Yesu ikionekana kwenye maisha yako, mapigo yanaondoka. Na kama mapigo yakiondoka, wewe ni mzima na ndoto zako zi salama katika damu ya Yesu. Natamani tukaombe, natamani tukamlingane Mungu mahali hapa, na ili damu yake inenayo mema ikanene mema juu ya maisha ya mtu mmoja mahali hapa. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Ninaomba damu yako ya thamani, damu ya uweza ipite kwenye kila eneo la maisha yake. Hiyo damu ikanene mema kwenye huo mwili, damu yako ipite e Bwana, kwenye huo ugonjwa tunaunganisha na damu ya Yesu Kristo kila magonjwa yaliyokaa kwenye mwili wake, kila magonjwa yaliyokaa kwenye hiyo damu, tunaachilia damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ipenye saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Huyu mtu awe mzima, huyu mtu awe mzima katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji mahali ulipo, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Uwe mzima, uwe mzima. Tunaachilia damu ya Yesu hapo ofisini, tunaachilia damu ya Yesu hapo kazini, tunaachilia damu ya Yesu kwenye ardhi ya ukoo, tunaachilia damu ya Yesu kwenye yale makaburi, tunaachilia damu ya Yesu njia panda, tunaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo shule, tunaachilia damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako, tunaachilia damu ya Yesu kwenye uchumi wako, tunaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye tumbo lako la uzazi kwa jina la Yesu Kristo. Cha adui kikabatilike na cha Mungu kikasimame. Ndoto zako zikalindwe na Mungu, na Mungu akupe kuziona katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa, Mungu akubariki. Kwa ajili ya maombi na ushauri, kuna namba ziko hapa, shughulika nazo. Nikukaribishe katika siku yetu ya 19, zimebaki siku chache kabla hatujamaliza. Endelea kukaa magotini kwa Mungu, endelea kuomba Mungu ahusike na wewe, na zaidi ya yote endelea kuamini ya kwamba ukiwa na Mungu ndoto zako ziko salama. Mungu akubariki. Tuonane tena kipindi kinachokuja. Shiriki mahubiri haya na wengi kadri uwezavyo. Share, comment, like, lakini pia hicho kikengele unachokiona hapo kwenye simu yako kigonge hapo, na utakuwa wa kwanza kupokea mafundisho yetu kila inapoitwa leo. Shalom shalom, na Mungu akubariki. Amen.